Kuna vitu ambavyo ukimuomba Mungu, namna atakavyokujibu atakuletea mtu kama jibu la maombi yako. Usipojua namna ya kuchukuliana na kuenenda na yule mtu, unapoteza kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Kwenye hatima ya mtu na kwenye safari ya maisha ya mtu, lazima awepo mtu ambaye Mungu atamweka kwa ajili ya maisha yako. Yaani kama mimi, lazima pawepo kuna watu ambao Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yangu, kwenye safari ya maisha yangu, ambapo kuna vitu tutakuwa navipata kutoka kwa Mungu kupitia kwao. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, kuna yule mama Biblia inasema kwako Elisha anapita kwenye ile njia, anasafiri anaenda. Yule mama akamwangalia akamwita, sema Biblia inasema akamshurutisha aje kwake ale chakula. Mungu anamuandaa kwa ajili ya kuleta jibu la utasa aliyokuwa nao yule mama. Wamekaa na mume wake mpaka wamekuwa wazee sana, hawana mtoto. Mungu amemweka kwa ajili yake. Ikafika mahali Biblia inasema akamwambia mume wake, huyu mtu ni mtu mzuri, tumjengee huku chumba gorofani, tumwekee na meza na taa, ili asiwe tu anapita na kula, bali awe analala pia. Alivyojengea, alipowekwa pale akapewa na chumba, akaambia Gehazi mtumishi wake, huyu mama ametutendea haya yote, tumfanyie nini? Akamwita yule mama, akamwambia tukuunganishe nao. Atasema connection sihitaji, mimi ninaishi na watu wangu wenye cheo, yani mimi nina connection za kila aina. Sasa tufanye nini? Akasema hamna cha kunifanyia. Gehazi akamwambia nabii, huyu mama hana mtoto. Hana mtoto yeye. Nabii Elisha akamwambia mwaka kesho majira kama haya utapata mtoto. Na mama akakataa, hakuamini, lakini kweli ikatokea kama ilivyotokea na akapata mtoto. Kwa hiyo safari yake ya kupata mtoto asingempata kama yule nabii Elisha hakukutana naye na hakuwa na mahusiano naye. Elisha alitumiwa na Mungu kuachilia baraka ya mtoto kwenye familia yao. Mungu anapotaka kubadilisha maisha yako, atatafuta mtu ambaye atamuunganisha kwako. Mungu alimwambia Musa, atakapofikisha wana wa Israeli nchi ya ahadi, yeye ndiye atakayewagawia urithi. Musa alivyokufa akapewa kijiti Yoshua, aliwaambia kitu kile kile kwamba wewe ndio utakayewapa urithi wana wa Israeli ndani ya ile nchi ya ahadi. Nchi ambayo alipewa Ibrahimu, akaambiwa na Isaka. Yakobo akaja naye akaambiwa kitu hicho hicho. Kwa ilikuwa ni nchi yao, ni urithi wao wote. Lakini hata kama Mungu amewapa ile nchi ni ya kwao, ila kuipata ilimhitaji Yoshua awepo. Kwa kwenye maisha lazima utambue kwamba kila mtu ana Yoshua wa kwake. Haijalishi Mungu amekupa ahadi kiasi gani, zile ahadi kuzipata lazima awepo mtu ambaye Mungu atamtumia kukufikisha wewe kwenye hiyo ahadi yako. Unaweza ukafika na ukaingia ila usipate. Mungu alimwambia Yoshua, wewe ndio utakayewalithisha hawa watu nchi hii. Ni ya kwao, Mungu alishawapa tangu kwa babu zao, ni ya kwao, ni nchi yao. Lakini yeye ndio atakayewarithisha ile nchi. Paulo alitokana na Yesu kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 na akaambiwa utakuwa mtume kwa mataifa, lakini ilibidi amtafute Barnaba. Sasa hakwenda kichwa kichwa, ilibidi amtafute Barnaba ili aweze kumfanya atimize kile ambacho Mungu alimwambia. Paulo ndo alikuwa chini ya Barnaba na Barnaba akamsaidia katika kufanya kile ambacho Mungu alikuwa amemkusudia kufanya.